Mjomba, hivi karibuni, sio hivi karibuni, juzi, taasisi ya mifupa ya tiba na mifupa, upasuaji na ubongo ya fahamu Muhimbili, pale Moi walikuwa wakiadhimisha miaka 20 ya kuanza kutoa huduma.
Juzi, yes. Oh, wow, sasa ndio
Miaka 20 tangu kuanzishwa, lakini wakati wanaadhimisha ikatoka takwimu moja hivi, wakatoa ripoti yao na mwenendo wa mambo mbalimbali, magonjwa na nini.
Wakatoa ripoti yao pale. Mwenendo wa mambo unavyokwenda.
Miongoni mwa eneo ambalo aligusia mjomba ni kuongezeka kwa watu ambao wanahitaji kupatiwa huduma ambao wana matatizo ya nyonga na magoti.
Na goti. Watu humu hapako vizuri humu.
Imesema kuna ongezeko la tatizo la mahitaji ya upasuaji huo na kwamba hadi sasa kuna wagonjwa 12,000 wamepatiwa huduma hiyo ya upasuaji na wengine wanaougua ni kuanzia miaka 50 na kuendelea huko.
Bana. Ndio. Ndio. Sawa sawa. Wako ambao pia wanaugua yani.
Wapo wanaougua na tayari wameshatibu watu 12,000.
Okay. Imekuwa
Sasa kaimu mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Lemeri Mchome amesema hayo kama nilivyokuambia, alikuwa akiadhimisha miaka 20 ya kutenda kwao. Hapo amesema wameanza kuona ni tatizo
Limeanza kuwa yani tatizo sasa hivi watu wenye upande huo
na wanashughulika nalo. Miaka 50 kuelekea huko, wanasema ndio wengi wanaougua nyonga na goti.
wanaougua magoti.
Nyonga ni hapa, ni humu mjomba, ni humu tu.
Nyonga si umu. Unaweza kusema kiuno na nyonga ile pale mjomba, ile kiuno na nyonga.
Nyonga sawa, ina kitu
Sasa achana nini umu. Kwa hapa hapa pembeni.
na hapa na magoti.
Alafu toka hapo unashuka chini unakutana na after magoti.
Sasa anasema kuna ongezeko la watu kuugua hiyo.
Tatizo yani kuna ongezeko limekuja upande huo.
Imekuja upande huo.
Na ukizungumza magoti mjomba hapo kule mtaani unajua kumekuwa na zile za kimtaani, zile za utabibu kujua. Sio labda kama umezungumza daktari, lakini kuna zile utabibu kujua. Utabibu kujua, unakuta ile bwana ukiwa unafanya sana mambo fulani hivi, yani lazima tunyonga magoti utakuja utalia.
Tabibu mtaani. Kila nyama fulani kwa wingi.
Ukiwa unakula sana nyama, magoti wewe.
Kale kamnyama kanaonewa sana, kambuzi wanasema kenye kanaleta.
Wengine
Kila kambuzi kwa wingi, goti ndo kuisha habari yake. Kuna hizo.
Akiwa kwa wengine wanaambia bwana ili sasa ili kurutubisha hizo mchuzi wa pweza na nini vinaimarisha sana hivi hizo mambo. Yani kumekuwa na vitu kama hivyo.
Sasa hii imekuwa inanichanganya kwa sababu ukishana hiyo waliosema wao miaka 50 kuelekea juu, wapo vijana pia mjomba.
Ambao wanapata shida hiyo, ambao wanahitaji.
Wapo 35 ukiweka hapo anakaa.
Nini shida? Nyonga.
Wewe nyonga kidogo.
Hapa kwa hapa inauma hivi.
Sasa yusa jamani, umri miaka 35, 40, 45,
25, 30,
ukikaa unaweka
huko na miaka 37.
kunyanyuka mpaka ujishike hivi. Jamani ngoja.
Unasikia goti langu linasumbua kwa hapa.
Wao wanasema kuna ongezeko na kama watu wasipochukua tahadhari za kuanza kufanya vipimo na kucheki namna ya kutibu, maana yake itakuwa kubwa.
Kama watu hawatochukua tahadhari.
Tahadhari zitakuwa kubwa sana.
Okay.
Sasa tumezungumza na Dr. Anthony Shirima ambaye huyu ni daktari bingwa kutoka Muhimbili ambaye anazungumzia mambo kadhaa, lakini pia kuangalia namna gani tatizo ni kubwa, watu wafanye nini kuepuka, mambo mengine ya watu, imani za watu kuhusu matatizo hayo, anajaribu kuzungumza nao na kuona tatizo ni la nyonga na goti.
Kutoka huko huko. Ndio. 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 Ni matatizo ya namna gani pia? Je, yanaishia tu kwenye kuuma ile?
Matatizo namna gani yanaishia kwenye kuuma au yana nini?
Maana kuna wengine.
Wale vijana sijui ukifanya sanda na nini zile
Asante. Hiyo pia ipo sana.
nyonga inakatika.
Yaani mtu akikutana na
Wengine wanakuambia ukifanya vile ndio nyonga ndio inakaa imara.
inakaa vizuri. Bwana.
Changanyana sasa mjomba.
Yaani kwamba ukizidisha kuna athari kwenye nyonga na magoti.
Ukizidisha tena kuna athari na magoti.
Unajua hata ukiwa kwenye jamii kikawaida tu na ni kijana, ukilalamika bwana siko vizuri bwana kwenye magoti, kuna imani ambazo huwa zinakuja. Yaani ukiwa kwenye jamii hata kama hivyo mjomba unasema unakaa hivi bwana kidogo kiuno au nyonga iko sawa hii, au bwana magoti yangu unajua kama anauma hivi.
Afu ndo unakaa.
Kuna imani watu huwa wako nayo.
Haya, Dr.
Sasa punguza wewe, punguza nini?
Shirima, asiyapunguza hayo mambo hayo kijana. Kijana mdogo unafanya sana. Jamani, mimi naumwa kawaida mjomba.
Nini? Dr. Shirima anasemaje Dr.
Dr.
Anthony?
Shirima huyu hapa anaanza kutuelezea hili hapa.
Naweza ni tuanze kwanza kwa tatizo labda la magoti.
Na unaweza ukaligawanya katika makundi mawili. Makundi la kwanza labda la vijana au umri ambao chini ya miaka 60, umeona, mpaka miaka 30 kuruka kushuka mpaka 25. Mara nyingi ukuta kuna mtu ana matatizo ya magoti, umri wake ukiwa mdogo zaidi, unaweza kuta labda amepata kuumia, tuseme tunasema trauma, au amepata infection. Lakini jinsi umri unavyozidi kwenda, matatizo ya magoti yanaweza yakahusianishwa na kupungua kwa maji katika ile sehemu ambayo ina ile capsule, kile kifua ambacho kimeshikilia goti, ambayo inaendana na umri, lakini vile vile lishe. Kwa hiyo vyakula ambavyo vinaweza vikaongeza vikaboresha jointi, vikaboresha mifupa, huwa vinasaidia mtu aepuke matatizo ya magoti. Yes.
Vijana.
Bwana amtaja hapo umri.
Nilisema vijana. Nashukuru ameisema pia na yeye.
Mpaka 30 wakati mwingine.
Wale wanasema miaka 50, lakini pia huku mtaani huku tunaonana vijana pia.
Tunakutana huko bwana vipi?
Tunakutana pia tuna changamoto hizo.
Lakini nimependa ameitoa ile nadharia kwamba kuna aina mbalimbali za kwenye huko kuumwa ili tatizo. Kwanza ameanzia kwenye goti tu.
Kuna wengine ni umri,
Wakati mwingine kweli wako wa umri, lakini kuna wengine inaweza katokea infection umepata fulani hivi kapelekea masuala haya ya goti.
kuna vitu vinapungua, infection,
Sasa unapata tatizo vitu kama hivyo, ukiacha majeraha ambayo unaweza kukutana nayo.
Majeraha.
Umeona bana. Lakini sasa wale wenzangu na mimi wa umri usogea, kumbe tatizo muda mwingine maji yanakauka. Maji yamepungua. Sasa kumbe wakati mwingine tunaoneana vibaya kule, kumbe haiko hivyo.
Kumbe haipo hivyo.
Ipo kitaalamu kabisa.
Sasa hili la nyonga sababu yake ni nini? Daktari huyu hapa Shirima akitueleza vizuri, huenda kuna sababu ambazo sisi labda hatuzijui zinazofanya watu kuugua sana nyonga. Bana, huyu hapa Daktari Shirima akitueleza vizuri sana.
Kuhusu matatizo ya nyonga yanaweza yakagawanywa pia katika nafasi mbili kama kwa kuangalia umri, lakini zaidi katika matatizo ya nyonga huwa yanawapata zaidi watu katika umri ambao umeenda zaidi, miaka kuanzia 55 miaka 65 na kuwa na matatizo ya nyonga, lakini na yenyewe unaweza ukayapangilia katika madaraja mawili tena. Kuna ambayo yanasababishwa na infection, lakini mengine hayasababishwi na infection, na mengine yanaweza kusababishwa katika infection unaweza kukuta bacteria au TB, lakini hiyo pia ni mara chache. Isiyosababishwa na infection unakuta unapungua kwa madhubuti wa mifupa ya nyonga ambayo inaendana sana na lishe, hasa vitamini D na madini ya calcium yanaweza yakawa yanasababisha hivyo. Lakini kwa kundi la wanawake matatizo ya nyonga yanaendana na ile kufikia katika kinachoitwa menopause, ambacho ndio kipindi ambacho mwanamke anafikia ukomo wa kutumika katika zile siku za mwezi zile za hedhi. Kwa hiyo kuna homoni fulani inapungua, kwa hiyo wanakuta mifupa ile inapungua uzito wake, ile density. Kwa hiyo matokeo yake wanaweza kawa wanapata maumivu na hata wengine wanakuwa ni wepesi kupata kuvunjika, kupata fractures. Kwa wanaume zaidi udhaifu wa mifupa hiyo inaweza labda kutokana labda na magonjwa kama ya kansa, yanaweza yaka-affect nyonga. Lakini kundi kubwa sana linaonekana, kundi kubwa sana la watu kwa ujumla linaonekana wanapata matatizo ya maumivu ya nyonga kwa sababu ya udhaifu wa misuli ya sehemu ya chini ya uti wa mgongo, na huu unatokana na tuseme mifumo mibaya tu ya namna ya maisha, ambapo inahusisha pia kutokufanya mazoezi, alafu kukaa kwa muda mrefu, hasa kwa wale wanaofanya kazi za kukaa maofisini, alafu bila kusimama na kustretch, bila kuzingatia mazoezi ya kulinda mgongo. Haya yote yanapelekea maumivu katika nyonga, lakini chanzo chake zaidi unakuta ni ule mfumo mbaya unaleta effect kwenye nyonga. Uzito mkubwa pia, uzito uliozidi huwa unaweza ukaleta pia matatizo ya nyonga, pamoja pia na matatizo katika joint, katika kiungio cha goti.
Amesikia neno la uzito mkubwa pia.
Lakini pia wale ambao wanakaa zaidi ofisini muda mrefu, yani upo kwenye kiti namna hii
Ofisini wanasema wanakaa upate muda wa Stretch hivi wala hata mgongo mara mbili mbili, mara moja moja kwa siku, inaweza ukapata shida ya nyonga.
Bwana, moja ya elimu nzuri sana. Wakati mwingine kumbe unaweza katokea infection kupitia kwenye uti wa mgongo huko.
Uti wa mgongo ikakupelekea kupata changamoto ya nyonga.
Kaleta mambo ndivyo sivyo. Sasa kisa akilia bwana, siko vizuri kwenye nyonga, no, wanaenda kule.
Sema wewe tena umeshaiharibu nyonga.
Wewe ushaanza sijui nini. Kumbe kumbe ni mtindo muda mwingine wa namna ambavyo tunaishi, yani ndio inadondokea kwenye matatizo haya.
Wewe sijui wewe unafanya sana. Tunaishi. Haya, vipi kuhusu imani ambazo watu wamekuwa nazo? Kila mtu ana imani yake.
Zipi?
Wengine wanaamini nyonga inasababishwa na hiki, wengine wanaamini ushirikina, wengine ukivaa viatu virefu sana kwa
Wengine high heels,
Viatu virefu.
muda mrefu pia kuna hilo. Lakini ukweli ni upi kwenye hili? Daktari Shirima kutoka Muhimbili pia anajaribu kutufafanulia vizuri sana namna gani inasababisha.
Na wale wanani wale na wale ambao wanaamini hilo baadaye hivi.
Wanaamini?
Kuna ni sana.
Wanaweza kanani wanaamini kwamba kufanya sanya ndio.
mazoezi.
Anyway, lakini tufanye sasa.
Kabla ya hiyo ya imani za kishirikina, nini kwanza tufanye kupunguza hiyo? Umesikia daktari anasema sababu nyingine kama za uzito, sababu nyingine kama za kukaa sana, sababu nyingine kwa masuala mtindo wa maisha.
Kukaa sana.
Neno mtindo wa maisha huwa linakuwa kubwa hivi yani. Jamani, mtindo wa maisha ni upi? Huyu hapa Daktari Shirima kutuambia tufanye nini sasa.
Kitu cha kwanza mtu anatakiwa kwanza azingatie lishe bora, azingatie kufanya mazoezi japo hata mara 3 kwa wiki, ambapo mazoezi hayo yanaweza ya kutembea kwa upungufu wa nusu saa au kukimbia kwa nusu saa, nusu saa mpaka saa moja. Mazoezi ya kustretch viungo, anaweza akafika katika vituo vya afya na kuonana na mabingwa wa mazoezi tiba, akajifunza mbinu gani za kufanya mazoezi binafsi, kwa sababu saa nyingine labda kufika katika vituo vya afya na katika sehemu za matibabu huwa inakuwa sio rahisi kulingana na majukumu ya watu, lakini kuna muda mtu anaweza akaupata binafsi na akafanya mazoezi ya kujilinda. Kwa katika mazingira ya kazi, kuepuka ni kuwa na tabia ya kufanya mazoezi kati ya masaa 2 au 3 wakati unafanya kazi. Unaweza ukanyosha viungo, na kama kazi zako zinahusisha kukaa sana, unatakiwa usimame utembee kwa muda fulani. Hiyo ni moja wapo kati ya njia nyingi ambazo zipo kwa ajili ya kuyaepuka haya matatizo. Lakini kwa wale ambao tayari wameshapata matatizo haya, lengo kubwa ni kuepuka yasizidi. Kwa hivyo wafike katika vituo vya wataalam na waweze kupata uchunguzi kuweza kugundua ukubwa wa tatizo, alafu na hatimaye kuweza kupatiwa tiba kama tatizo ni kubwa sana, lakini vile vile kupatiwa ushauri ambao wanaweza wakautumia kwa ajili ya kuendelea kujitunza na kuhifadhi.
Okay. Imekuwa ikizungumzwa katika swala la chakula au hili ikoje?
Ndio, hiyo ni sahihi. Vyakula ambavyo vina madini ya calcium, vina madini ya phosphorus, vinahusishwa sana na kutengeneza umadhubuti wa viungo na mifupa. Kwa hiyo upendeleo wa vyakula kama hivi, mboga za majani, vyakula vya samaki wa aina mbalimbali, vyote hivi ni vyakula ambavyo vinaweza kusaidia kulinda hii afya na pia kuongeza umadhubuti wa viungo pamoja na mifupa.
Haya.
Msosi upo.
Sio umetajwa sana hapo.
Muhimu sana bana, kuna msosi ukila napelekea kuimarisha zaidi bana hizi mambo kuliko misosi ambayo pengine mtu ndo unaifikiria zaidi.
Muhimu sana. Zinatajwa mpaka dagaa.
Umeona sasa?
Kati dagaa hivi.
Dagaa kidogo hivi kipato unaongeza ongeza madini na nini.
Hapo mjomba, unajua ushawahi kugundua kwamba mjomba, vyakula vinavyosaidia mwili wala sio vya gharama.
Nyama haijatajwa hapo. Sio vile, sio vya gharama, yes.
Nishaanza kujitia umaskini.
Hapana, tunaiweka wazi tu.
Vyakula vinavyosaidia sio vya gharama.
Mwili mara nyingi sio vya gharama. Nenda sehemu, omba ushauri kwa madaktari kuhusu mambo ya lishe, utasikia tu hakikisha haukosi kamaharage fulani, kamchicha fulani.
Utasia. Mchicha hivi so.
Matembele matembele.
Utasikia nyama kama ni nyama kula kidogo sana.
Kidogo sana. Sio kipaumbele sana nyama.
Yaani nyama kwamba unaweza kama kuacha uwezi kula kidogo. Lakini utasikia kula mchicha mwingi, matunda, dagaa dagaa.
Dagaa dagaa hivi. Wale wana madini fulani unaimarisha.
Kisha na kapweza hivi, nyama nyeupe.
Nyama nyeupe.
Nyeupe.
Umeona sasa?
Sasa ile nyama nyeupe si kwenye kuepuka madhara zaidi.
Sasa tunakula kuku.
Sasa kuku hajatajwa hapa.
Lakini sasa sasa.
Kwenye kuimarisha nani viungo.
Kwa nyama nyeupe umeenda kwenye kuku tu. Samaki pia nyama nyeupe.
Naweza kutumia na yenyewe. Kwa mjomba lile la nani vipi?
Ndio unanifundisha mimi lishe wewe? Au nimeichukulia personal sana.
Sifai kufundisha kuhusu mambo ya lishe.
Unanifundisha nini?
Kwa vya mjomba kwamba wewe ulinielekeza kwamba kupata nyama choma hivi haina madhara.
Sasa zinatofautiana.
Haiongezi.
Ipo diet maalum ya nyama.
Ile pale
Kumbe ile hapa hivi.
Yes, ndo ile.
haina madhara.
Ile ina madhara au haina?
Haina.
Haina.
Jana tulikuwa tunabishana sana, nikamwambia bwana
Nilikuwa naelekea pale ananizuia.
Wangekufa Wamasai wote, hamjiulizi.
dokta amesema.
Nilikuwa naelekea pale ananizuia, naelekea ananizuia.
Wangekufa Wamasai wote ambao wanashindia nyama.
Yes, nilikuwa namzuia kwa sababu dokta umesikia alivyovitaja. Amezungumzia
Ile haina shida.
Haina shida.
diet ya mwili.
Afu ile unajua haiweki kwenye mafuta, inachomwa ile, haiweki chochote.
Yaani tunazungumzia nyama choma.
Ndio.
Na kuna watu wanafanya katika miongoni mwa diet watu wanazifanya sana ni ya kula nyama peke yake kama unaweza. Yaani inaitwa hivyo hivyo, unakula nyama.
Ndio.
Nyama choma, nyama choma, nyama choma.
Basi umempa go ahead
Sawa.
Ai nini?
mjomba.
Unajua mimi nilichojifunza kwenye kwenye kula ni mpangilio mbaya wa vyakula.
Sasa tapita hapo tena leo. Tapita hapo jioni. Mchana tu ninaye. Sio ulaji wa vyakula vingi, mpangilio.
Wala mpangilio mbaya wa vyakula.
Unakula muda gani?
Ndio haya mambo haya. Hamna, umefika nyumbani saa 5:30 ndio unasema acha nichukue ule wali wa jana.
Kasonga, ngoja nisonge ka ugali.
Bora hata kaugali kapya.
Bora ka ugali sio nani?
Unachukua kawali kwenye fridge.
Kiporo cha jana unapasha.
Ni kiporo. Ndio unapiga saa 5. Kwa hiyo saa 5 mpaka saa 5:30 unakuwa unakula wali wako na maharage huku unaangalia TV. Ili
Umeona sasa?
Unalala.
digestion ifanyike saa ngapi na umeamka saa 10?
Na unatakiwa ukae masaa 3 anasema sio mbele. Yaani unalala hapo hapo.
Unalala hapo afu saa 8 saa 10 unaamka.
Kwa hiyo unalaza chakula chenye kinapumzika. Kisha unakuta hey jamaa, mbona tumbo linasogea mbele?
Kitambi mbona kinazidi kushuka chini hiki?
Lakini wapo mwalimu mmoja wa mazoezi ananiambia ukivipangilia vitu vizuri unaweza ukawa unakula, yani diet si kuacha kula.
Ndio.
Na watu wanasema eti.
Unaweza ukawa unakula vizuri. Asubuhi hii mimi naogopa kuwa na wanga, kwa hiyo sitakula mkate. Badala yake nitakula mayai matatu ya kuchemsha.
Protini hiyo tayari.
Nitakula mayai matatu ya kuchemsha labda na kisamaki cha kuchemsha.
Kisamaki fulani hivi kidogo kipata na maziwa yangu.
Au na visoseji viwili na maziwa ya mgando. Hujashiba?
Alafu kwenye muda sahihi kabisa.
Hujashiba? Hujashiba hapo jomba?
Sio mjomba unakuja kupiga muda mwingine.
Lakini mimi nakula zangu mikate. Napiga sukari na mimi.